Watu wawe wamoja, watu washikamane, timu iende kacheze, waiunge mkono kwenye nyakati nzuri na ngumu. Naweza kumweka kwenye kinyang'anyiro Yanga na Belouizdad kwenye nafasi ya kwenda na Al Ahly ambaye haijalishi ataenda nafasi ya kwanza ama ya pili, lakini ana uhakika wa kwenda. Nafikiri kwa Simba story ni rahisi tu kwa sababu ni swala la wao kufocus na kuconcentrate. Wachezaji wale sio wabaya, ndo hao ambao wameisumbua Ahly kuwatoa kwenye michuano ya AFL, lakini wana madhaifu kikosini ambayo hayawezi kufidiwa mpaka pale watakapofanya usajili. Yaani kulewa ushindi ama kulewa matokeo ya ushindi ndiko kunakoweza kufanya ukazungumza kitu chochote ukasahau kwamba hata wa Yanga wanaoshinda sasa hivi. Sasa hivi ukaenda ukawaambia timu yao ina shida, hawezi kuelewa. Yaani hawezi kuelewa zaidi zaidi hapo na utafuta ugomvi mwepesi tu.
Huwezi zungumzia kombe la dunia mwaka 2022 Qatar kwa hapa nchini Tanzania bila kutaja shirika la utangazaji wa taifa kwa maana ya TBC. Ni namna ambavyo walisherehesha ama walisimulia na kuonyesha mubashara kabisa tukio hilo kubwa la kisoka duniani kote. Na huwezi pia kuzungumzia kombe la dunia mwaka 2022 la Qatar lililoonyeshwa mubashara na TBC bila kumzungumzia mwamba Nazareth Upete. Na Bwigane TV tumemfikia popote alipo, tumekuja kuzungumza naye machache tu kuhusu nafasi za timu za hapa nyumbani Tanzania kwenye michuano ya CAF Champions League, Mnyama Lunyas pamoja na Yanga. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Salum Mulugu. Endelea kusalia nasi moja kwa moja, tuungane naye na tuone mtazamo wake ni upi. Upete, mambo vipi?
Fresh, alhamdulillah.
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anajalia heri, mambo si mabaya. Yeah.
Disemba hiyo inaanza, wanasema Disemba mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Nafasi za timu za Kariakoo kwa maana Simba na Yanga zinazowakilisha ukanda wa CECAFA kwa ujumla ziko vipi katika CAF Champions League?
Nafasi ya Simba ipo wazi sana, ingali changamoto kubwa ni Simba wenyewe, kwa maana ya hali ya mambo haijatulia sana ndani ya timu. Na bahati mbaya kwa Simba ni kwamba migogoro mingi ambayo imekuwa ikikumba timu imekuwa ikiathiri moja kwa moja mpaka wachezaji. Unaweza ukarejea mwaka 2013, baada ya njaa kali kupita kwenye mitaa ya Msimbazi, walisubiri mpaka mwaka 2017 ndio hali ya mambo ikaanza kutengamaa, lakini timu ilishawahi kushika mpaka nafasi ya 4 nakumbuka vyema. Kuna msimu ambao Young Africans alichukua ubingwa if not Azam. Yani wa kwanza na wa pili alikuwa ni Yanga na Azam, wa pili wa tatu akawa ni Mbeya City, Simba akashika nafasi ya 4. Ni hali huwa ni tofauti kidogo na njaa hiyo inapoenda upande wa pili ambao wao njaa yao inaweza ikawa ni kubwa, lakini bado sione kuathirika moja kwa moja kwa wachezaji. Labda kwenye sajili tu ndio utaona wanasajili labda wachezaji wa kawaida, lakini kinachoendelea sasa hivi kwa Simba sio njaa. Kinachoendelea ni mgogoro ambao bahati mbaya unaweza ukaiathiri timu yenyewe, kwa sababu it's all about siku 13 kuelekea kwenye mechi ya kwanza ya michuano ya kimataifa, na bahati nzuri au mbaya kwao wanaanzia kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kama watadelay kupata matokeo ya ushindi kwenye uwanja wa nyumbani ni less guaranteed kama wataenda kushinda away kwenye kila mchezo ambao wataenda kucheza, hasa michezo ya kimkakati dhidi ya hawa ASEC na dhidi ya Wydad. Na what if unapoteza nyumbani dhidi ya ASEC, je, utakuja kushinda pia dhidi ya ASEC, dhidi ya Wydad? Kwa sababu hawa timu ile ya Botswana Simba na yes, Jwaneng Galaxy, Simba naimudu kabisa, anaweza kuifunga nje ndani.
Jwaneng Galaxy. Lakini Jwaneng Galaxy anaimudu, nakumbuka kuna nyakati Simba alitolewa hapa kwa Mkapa na Jwaneng.
I do remember and I do respect that, lakini Simba hakutolewa kwamba Jwaneng alikuwa bora kuliko Simba. Simba alitolewa kwa sababu alifanya uzembe tu, na hakuna excuse kwenye kile kilichotokea. Ni uzembe tu ambao kila mmoja anawajibika kwa nafasi yake kusema ni uzembe, kwa sababu ni mechi ambayo wao Simba kama wangeamua kuicheza walikuwa wanaimudu kuliko Jwaneng, lakini wakafanya uzembe na wakajikuta wanatolewa nje ya mashindano. Kwa hiyo kilichotokea ilikuwa ni uzembe, lakini kwa maana ya uwezo wa timu kuendelea kucheza na kuweza kumudu pambano, Bado Simba ana nafasi ya kuchukua walau alama 6 dhidi ya Jwaneng kama hatakuwa mzembe. Lakini ukirejea kwa Wydad, wote tunafahamu quality aliyokuwa nayo. Sasa kama ASEC ataweza kuwa ataikuta Simba hii ambayo ipo kwenye mgogoro mkubwa na kusiwa na reaction nzuri positive, inawezekana tukaja tukazungumza story ya tofauti sana kuhusiana na mashindano haya kwa Simba. Lakini kama Simba wataichukua ile as task ya kuanzia kuelekea kwenye hatua zinazofuata, inawezekana itakuwa ni mwanzo mzuri wa wao kuweza kufanya kile kilicho bora, lakini pia inawezekana itakuwa ni nafasi nzuri ya wao kutengeneza kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama ni kigumu. Kwa hiyo let us stick tuweze kuona nini ambacho kitafanyika, lakini I do believe hata wao wangetamani kufanya zaidi ya kile ambacho wamekuwa wakifanya mara zote. Kwa hiyo wanaweza kaungana kuelekea kwenye mechi za kimataifa na wakaweza kuitengeneza timu yao ikashinda. Lakini kwa Young Africans wapo kwenye performance ya ndoto zao, wapo kwenye kiwango bora cha maisha yao, kwa sababu wameshinda dabi ya Kariakoo kwa margin ambayo hawajawahi kuipata tangu mwaka 1968, lakini pia wame qualify the group stage kwa kishindo dhidi ya timu ambayo mara nne za mwisho walizokutana nao iliwaondoa kwenye mashindano yote waliokutana. Wameingia group stage baada ya zaidi ya miaka 25. Si kitu rahisi, si kitu ambacho ni zoeleka. Kwa hiyo wana sababu nyingi za kwenda kuperform. Last season wameishia hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu wamesogea kwenda kwenye group stage, sehemu ambayo last season paliwashinda. Kwa hiyo wana sababu nyingi za kwenda compete. Wanarejea nchini Algeria kwenye ardhi ambayo mara ya mwisho walishinda bao 1-0 kwenye mechi ngumu na uwanja mgumu na wakati mgumu, kwa sababu mpira wa miguu ni event, ni occasion, ni circumstance, ni vitu tofauti tofauti ambavyo vyote vinaweza vikawa vinamata, kwa maana moment yake ina tafsiri gani na ina maana gani. So circumstances zote ambazo zilikuwepo kwenye mchezo ule ndizo ambazo zinaweza zikawa zina define nini ambacho kinakwenda kujiri kuelekea kwenye mchezo huu. Lakini by performance wise, maturity act na namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwa siku za karibuni, wana nafasi nzuri ya kuweza compete na kwenda kufanya kitu mbele ya Belouizdad, kwa sababu kwenye kundi lao Medeama walikutana nayo 2016 ile kina Daniel Amoah na kina Agyei, lakini sasa hivi sio ile, inaanza kujijenga upya. Kwa hiyo wana vijana wengi ambao ni kama wameanza kujitafuta na kuirudisha timu yao kwenye ramani, lakini siamini kama inaweza ikawa na ushindani mkubwa wa kiwango ambacho Young Africans wapo kwa hivi sasa. Ukija kwa Al Ahly, hiyo wote tunafahamu. Bahati nzuri au mbaya, mimi Al Ahly siwezi kuizungumza vyema sana, labda kwa sababu nilishajivika unasaba nayo, lakini kitu kidogo ambacho na hakika kila mtu anacho ni kwamba Al Ahly ataenda kwenye hatua ya robo finali. Sasa Yanga atacompete na Belouizdad kuiwania hiyo nafasi. Kwa hiyo binafsi bado namuona Yanga na advantage kuliko Belouizdad kwa sababu
Kwa nini kwanza tuangazie hapo, kwa nini Medeama umemtoa kwenye nafasi ya pili umemweka Yanga na Belouizdad? Maana yake Medeama ndio ambaye atakamata nafasi ya nne ya mwisho.
Yes, sababu ni rahisi tu. Medeama ndo kwanza anaijenga timu yake, anaenda kukutana na CR Belouizdad ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye tournament za CAF Champions League over 3 consecutive season, anaingia mpaka nusu finali. Si timu ya kubeza. Lakini ukizungumzia kwa Young Africans, yeye ndio kwanza amejipata. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo anavienjoy kuelekea kwenye mchezo huu kuliko wale wapinzani wake. Ukija kwa Al Ahly inafahamika wazi, siwezi hata kuanza kupoteza muda kumjadili Al Ahly kwa sababu kila mtu anafahamu nini huwa kinatokea. Anaweza sio serious sana kwenye makundi, watu wakachukua point moja moja, point tatu, lakini ana hakika ya kwenda robo finali. Kwa hiyo Kwa fakta zote hizo naweza kumweka kwenye kinyang'anyiro Yanga na Belouizdad kwenye nafasi ya kwenda na Al Ahly ambaye haijalishi ataenda nafasi ya kwanza ama ya pili, lakini ana uhakika wa kwenda. Lakini kwa Yanga Afrika, kwa nini nawaweka hapo? Kwa nini nawapa nafasi dhidi ya Belouizdad? Ligi ya Algeria ilisimama kwa muda kupisha yale machafuko ya Palestina. Ndio kwanza wamecheza mechi yao ya kwanza juzi dhidi ya USM Alger ambayo walipoteza bao 2-1. Hawapo kwenye ile match fitness kama waliokuwa na Young Africans. Hawana hiyo advantage. Moreover, wana timu fulani ambayo sio ya kubeza, lakini ilipoteza wachezaji wanne kwenye dirisha lililopita la usajili. Imeondokewa na kocha, imekuwa na matatizo kwa muda mrefu ya makocha. Steven Vandenbroeck ameingia na kutoka, lakini hata mtangulizi wake aliingia na kutoka. Sasa hivi mpaka tunavyozungumza hawajamtangaza kocha mkuu, wakimtafuta Benchika ambaye alikuwa USM Alger. Kwa hiyo nafasi yao wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa hawapo fresh kama ilivyokuwa kwa Young Africa. Yanga wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa full focused. Moreover, wana mwalimu ambaye ametoka kuifundisha timu ile ya CR Belouizdad kwa maana Miguel Angel Gamondi. Anafahamu vyema ramani ya kupita kucheza na Belouizdad. Anafahamu vyema namna gani ambavyo wanacheza, attitude na culture yao pindi wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Vyote hivyo ukivijumlisha kwa pamoja unawapa nafasi kubwa Young Africans kuliko Belouizdad.
Ukija ukimrejea kumtizama mnyama mwenye ndoto ya kufika nusu finali msimu huu kwenye CAF Champions League, nini ambacho anatakiwa kukifanya kwa siku hizi chache tu zilizobaki kuelekea mwanzo wa hatua za makundi za CAF?
Nafikiri kwa Simba story ni rahisi tu kwa sababu ni swala la wao kufocus na kuconcentrate. Wachezaji wale sio wabaya, ndo hao ambao wameisumbua Ahly kuwatoa kwenye michuano ya AFL, lakini wana madhaifu kikosini ambayo hayawezi kufidiwa mpaka pale watakapofanya usajili. Sasa namna gani ambavyo madhaifu yao hayawezi kuwa chanzo cha kuanguka, ni wao kuwaunga mkono wachezaji wao, watoe tu 100%. The rest, kila timu, hakuna timu iliyokamilika. Hata Mamelodi unaizungumza ina shida kwenye safu yao ya ulinzi. Ina akikosekana tu Shalulile pale mbele, sio akina Maseko ama akina nani ambao Ribeiro ambao wanaweza kuvaa vile viatu kwa ukubwa wake. Umeona kwa mfano sasa hivi akakosekana Mudua, unaona Mudau, yes. Unaona nini ambacho kitatokea katikati. Kuna mechi fulani walimkosa Teboho Mokoena kwenye mechi ya marejano, kwenye mechi ile dhidi ya Wydad. Uliona namna palivyokuwa pagumu. Umeona wakati fulani wakimkosa Aubrey Modiba, nini ambacho huwa kinatokea. Ronwen Williams golini pande anapokosekana kuna shida. Wydad mwenyewe tunayemzungumza tangu ameanza kumkosa Zuhairi El Moutaraj amekuwa na wakati mgumu. Yahya Jibran anavyokosekana kwenye michezo yao wamekuwa wakistruggle sana. Bounedjah wamekuwa wakizungumza, El Bahri bado wamekuwa wakistruggle. Kwa hiyo haiwezi kuja mara moja, lakini nafasi ya compete ipo. Hata huyo Ahly tunamzungumza sasa hivi hana striker, lakini mara zote amekuwa akistruggle. Tuliona tangu ameondoka Mahmoud Sherif, ama tuseme tangu ameondoka Marwan Mohsen, hawajapata striker mwingine yote wa maana, sababu hata Mahmoud Sherif alikuwa ni winga ila kasogezwa pale juu. Abdel Kadir sijui akina hao ambao wamesajiliwa sasa hivi akina Mahmoud Kahraba,
Kuna Antoine Modeste.
yes, Modeste tuna sidhani, sijui kwa nini alisajiliwa mpaka leo wasielewi, lakini I do believe kila timu kwenye quality yake bado huwa inamisi watu fulani. Kwa hiyo mapungufu ya Simba yapo, lakini hayazuii wao kucheza na kuweza kuonyesha performance bora.
Kwa kuhitimisha tu hichi ambacho kinaendelea, mvutano baina ya mashabiki, wanasema viongozi wajiuzuru, mara shida wachezaji ni wabaya. Nini ambacho Simba anatakiwa kufocus nacho na nini ambacho wanatakiwa kufanya ili kuutoa huu mgogoro, ili mwisho wa siku wasije kwenda kulitia aibu taifa, mara hili ni jambo la kimataifa kwenye CAF Champions League?
Unajua, ukitaka kuamini kwamba watu hawaelewi wanatafuta nini, walikuwa wanataka Robertinho aondoke, mara Mangungu, mara wachezaji wana shida, mara kuna wachezaji wamekula cha mtu. Ni aina ya vitu ambavyo vinakudhihirishia kwamba watu hawajui wanatafuta nini. Yani ni Nafikiri mechi ya Yanga imewatia stress na imewatia kitu, imekuwa ni surprise attack kwao, ni ambush, wamepigwa ambush kwa sababu sidhani kama wali expect kwamba wanaweza kufungwa goli 5. Ndio maana ukitaka kujua kwamba kilichowachanganya ni hicho tu. Tarehe 4 nafikiri nyinyi mlifanya follow up na mashabiki mtaani. Wote walikuwa wanazungumzia, oh, Kibu Dennis mkandaji, Kibu Dennis, Robertinho ni master wa dabi, ni master wa game kubwa na vitu vingine kama hivyo. Tulimweza Al Ahly atatushinda huyu, sijui nani Percy Tau kashindwa kumpita Zimbwe, atampita Mzinze na vitu vingine kama hivyo. Hawakuwa kwenye hii hali. Ni shock defeat ambayo wameipata ndio ambayo inavuruga hii hali ya mambo. Lakini ni muda ambao walipaswa kutulia na kuiunga mkono timu yao, kwa sababu timu yao imekuwa ikistruggle sana msimu huu. Imeshinda mechi zake lakini vile vile kwa tabu. Na mbaya zaidi wakafika sehemu wakawa wanasema tutashinda ubingwa tukiwa hatuna furaha. Ni kauli ambazo zinatoka mara nyingi kama mambo hayaendi vizuri. Yaani tusidanganyane, hakuna mtu atakayesema mimi nalipenda tembele kuliko hata nyama. Sio kweli. Tembele ni mboga nzuri sana nyama ikikosekana, lakini ukiwa na njaa chakula chochote, hakuna chakula kibaya. Ili mradi tunakula unajaza tumbo. Lakini hii ni madhara ya tumbo kutangulia kichwa. Kuna sehemu itafika unaweza ukaona mgongo hauna haki tena. Sijui unanielewa. Yaani kulewa ushindi ama kulewa matokeo ya ushindi ndiko kunakoweza kufanya ukazungumza kitu chochote ukasahau kwamba hata wa Yanga wanaoshinda sasa hivi. Sasa hivi ukaenda ukawaambia timu yao ina shida, hawezi kuelewa. Yaani hawezi kuelewa. Zaidi zaidi hapo na utafuta ugomvi mwepesi tu. Nikupe mfano mwepesi. Nani ambaye akiondoka Aucho kwenye kikosi chao anaweza kufanya walau nusu tu ya kazi za Aucho kwenye kikosi cha Yanga?
Kuna.
Lakini ukimwambia shabiki wa Yanga leo, yani atakuona umechanganyikiwa kwa kiwango ambacho yeye hajawahi kufika level hiyo. Kwa hiyo kulewa matokeo huwa kunakuja na hivyo vitu. Ndio maana nikakwambia ni sawa sana mkataba ambao wewe una sign kwa sababu na njaa wakati huo. Ukishatanguliza tumbo sehemu ya kutanguliza kichwa, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo watu wawe wamoja, watu washikamane, timu iende kacheze, waiunge mkono kwenye nyakati nzuri na ngumu. Ajax Amsterdam msimu huu ni timu inayoongoza kwa kujaza uwanja wake wa nyumbani kwenye ligi ya Uholanzi, lakini ndio timu inayoongoza kwa kufungwa msimu huu, lakini bado mashabiki wanaiunga mkono timu yao. Ajax Amsterdam inapigwa na kila mtu. Ni ngumu kucheza mechi nne awe na pointi 2 Ajax kwenye michuano ya Ulaya, lakini yupo kwenye circumstances za namna hiyo na bado watu wanaiunga mkono timu yao. Wanajua ni kipindi cha mpito na huwa vinatokea. Hii kiburi cha kuamini kwamba timu haistahili kufungwa, haistahili kufungwa ndio huwa kinatufanya mpaka watu wanaenda na matokeo yao uwanjani. Sasa kikitokea kitu chochote unaweza kaacha familia huku kaacha watoto wako wanahangaika kwa sababu ya mambo ya kuendekeza vitu visivyokuwa na tija. So wastiki pamoja, wakubali kwamba mpira una matokeo harsh sometimes, wakubali kuiunga mkono timu yao kwenye nyakati hizi.
Shukrani Upete kwa wakati wako.
Shukrani pia.